Eh, nimeingia. Ulikuwa sema kuna shida ya pump?
Eh.
Ah, iko wapi?
Twende nikuonyeshe.
Ah, hii shida iko hapa. Hii ni ya dakika moja, dakika moja tu. Ah, acha nikuonyeshe. We, madam.
Mm.
Hapa kazi iko, hapa kazi iko hapa. Hapa kazi iko. Ninaonyesha, si unaona?
Ah.
Si unaona hii waki kumaanisha moto haifiki, unaona? Hapo moto haifiki, unaona?
Sasa unafaa kufanya?
Sasa shida iko hapa. Kidogo tu, kidogo tu. Ah. We? Hii kitu yote imechomeka.
Sasa inafaa kubaiwa ingine ama inafaa kufanywa nini juu?
Shida ni nini? Hii inafaa kupeleka maji juu. Na ndio ipeleke maji juu, najua sasa shida ni nini? Hapa hii waya imewekwa hapa imefungwa na hii imeaffect na transmitter iko pale nyuma. Unaona?
Mm.
Sio transmitter, nimejua shida yake ni nini. Hiyo shida yake inakuanga breaker na inakuanga double breaker, nimekuja nayo. Shikilia hii. Hii ni dhao tatu, ni mpya. So kitu tutafanya, tuta replace hiyo ndio hiyo stima iko hapo ifike vizuri. Juu hapo ni source ya moto inatoka pale, lakini ikifika hapo inakatika. Sasa kuna pali inaachana, unaona? Sasa ndio maana nimepima kwa na kitu
Haina moto.
haina moto kabisa. Si unajionea? Sasa unaona? Haina moto. Kumaanisha hii kitu sasa haiwezi fanya kazi kabisa. Lazima tuitoe yote, tuinstall mpya na plus tuongeze hii breaker. Ni hivyo, hakuna njia nyingine.
Sasa alafu sana zote ni ngapi?
Mbili tatu. Kutoa hii hapa ni 15,000 hiyo kuset na plus labor yangu 4000.
Hizo pesa zote.
Ni pesa kidogo madam, hii nyumba utakaa bila maji. Ni ile hiyo, hakuna hii inanga shortcut, hii ni stima.